Ulikuwa usikii, sasa unasikia. Ulikuwa uoni, sasa unaona. Ulikuwa unashindwa kufanya kitu fulani, sasa unaweza kufanya. Simama, usiogope.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Kaka hapa yuko na mwenzake wametokea Manyara, wanasema ndio, wanasema kwamba alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Manyara. Nani huyo?
Huyu hapa, lakini baada ya maombi sasa hivi amechukua hatua kutoka nyuma hadi mbele hapa.
Ehe. Njoo hapa brother. Pigia Yesu makofi. Alikuwa anashindwa kutembea kabisa.
Alikuwa anashindwa kutembea kabisa. Lakini wametokea Manyara, wamefika hapa jana.
Wametokea Manyara. Pigia Yesu makofi. Brother, njoo uliyekuja naye. Wewe uliyekuja naye njoo. Usiogope, simama. Tembea. Wewe ndio uliyekuja naye. Umekujaje naye? Alikuwa anatembeaje?
Alikuwa hawezi kutembea.
Mlikuwa mnambeba?
Alikuwa ana ile nani kama hii.
Nini? Iko wapi?
Iko kijiti ila yani fimbo kubwa.
Alikuwa na fimbo kubwa. Alikuwa anatembelea.
Alikuwa anatembelea.
Nini imetokea leo?
Yani tunashukuru Mungu sasa hivi anaanza kutoka.
Baada ya maombi ameanza kutembea.
Anaweza kutembea kidogo.
Pigia Yesu makofi. Brother, unatoka Manyara.
Ndio.
Amini, amini. Baba, asante kumponya kijana huyu. Utukufu ni wako. In Jesus mighty name. Amen. Tembea.
Apostle, kuna muujiza mwingine tena hapa.
Aha.
Mama anasema kwa miaka 7 alikuwa hasikii kabisa.
Kabisa.
Kabisa, lakini baada ya maombi sasa hivi anasikia.
Masikio yote.
Ndio, na vile vile alikuwa anasema kwamba usaha ulikuwa unatoka masikioni.
Njoo hapa mama. Pigia Yesu makofi. Mama, umeteseka kwa muda gani?
Miaka 7.
Ulikuwa usikii?
Afu nilikuwa nasikia kwa mbali masikio yanaunguruma kama mashine inasaga.
Watu walikuwa wanaongeaje na wewe?
Walikuwa yani wanaongea mpaka naweka hivi, nasikiliza sana lakini mengine siyasikii na ya.
Umekuja na nani leo?
Kuna mtoto wa dada yangu na mtoto wangu.
Wanakufahamu? Mwambie aje. Waite majina.
Teresia na Edita.
Kimbia.
Njooni.
Hallelujah. Nani mtenda miujiza? Teresia, kimbia pale tuambie.
Mtume, mama anasema kwa miaka 15 alikuwa na uvimbe kwenye kizazi.
15.
15, na madaktari walisema wanatakiwa wampasue watoe uvimbe ili aweze kupata mtoto.
Aha.
Leo kaja akiwa na uvimbe. Sasa hivi baada ya maombi anatafuta, anashika, hakuna.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo mama. Wako wapi Teresia? Haya, Teresia yuko hapa.
Mimi hapa.
Alikuwa anaongea, mama alikuwa anasikiaje?
Yaani alikuwa anasikia kwa mbali afu masikio alikuwa anatoa usaha mwingi sana.
Hebu tuonyeshe mlikuwa mnaongeaje naye ukisha kuongea.
Yaani kwa unaongea naye mpaka wewe unamsogelea hivi karibu ndo anakuwa anasikia.
Na utoe sauti.
Ndio.
Mama, nini kimetokea leo?
Sasa hivi nasikia.
Unasikia vizuri?
Ndio.
Na ile kunguruma hamna tena.
Hamna, na usaha ulikuwa unatoka.
Usaha ulikuwa unatoka hata leo.
Ndio.
Usaha ulikuwa unatoka leo.
Ndio.
Tafuta, angalia sasa. Muangalie mama. Hamna.
Hamna.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nani mtenda miujiza? Unayo furaha?
Na furaha mtumishi.
Haya, usilie.
Alafu na sehemu yako hivi.
Ya?
Mpaka huku hivi. Na mkono huu.
Ulikuwa?
Kwa sikia hakuna, yani sehemu hii yote hivi.
Sasa hivi nasikia nini? Ulikuwa unashindwa kufanya nini huko?
Yaani kushika hivi kitu nilikuwa siwezi, na huku sehemu ya hivi kulala hivi.
Shika sasa, shika sasa, fanya ulichokuwa huwezi kufanya. Sema Yesu umeniponya.
Yesu umeniponya na sehemu hii huku uvimbe.
Asante kwa rehema zako. Amen. Uwe na amani. Niangalie hapa sasa. Niangalie mimi hapa. Sema nimepona.
Ninapona.
Nimepona kwa jina la Yesu.
Nimepona kwa jina la Yesu.
Haya, muite mama yako. Sema mama.
Mama.
Sio kwa maiki.
Abe.
Nani mtenda miujiza? Baba, asante kumponya mwanamke huyu in Jesus name. Amen.
Wamempeleka hospitalini, alikuwa anaumwa tumbo.
Mtoto wako yuko wapi?
Yuko Ukerewe, mimi natokea Ukerewe.
Watoka Ukerewe.
Kijijini kabisa, mkoa wa Mwanza.
Sasa unaamini aliyekuponya amemponya mtoto wako?
Naamini.
Nenda kwa amani. Haya, mama, ulikuwa na uvimbe sehemu gani?
Nilikuwa na uvimbe hapa sehemu ya chini hapa ya tumbo. Kwa miaka 15 na sijawahi kupata mtoto.
Wakakwambia huwezi kupata mtoto. Miaka 15. Uvimbe ulikaa wapi?
Ulikaa hapa.
Tafuta sasa.
Haupo na mguu, na nilikuwa na uvimbe pia umeachia.
Nani amekuponya?
Yesu.
Simama hapa. Unataka mtoto? Una mume?
Ni ndio naye.
Basi uwe na amani. Mwaka huu kabla hujaisha utazaa.
Haya.